Nikikutana na mtu anaona ya kwamba ni mchungaji, sitaki mambo yake. Kuna kitu, kuna uchungu ambao unatawala katika maisha yake. Kusiwe na shina la uchungu ama sumu. Na nimeandika hiyo nini? Nikasema hivi na kizungu, you cannot drink poison and you expect your enemy to die. Huwezi kunywa sumu, mimi ni kunywa sumu alafu niseme wewe shaitani, wewe kufa. Shaitani atakufa namna gani? Si mimi ndio nimekunywa sumu? Siku hivyo mimi ndio nitakufa. So enemy anajua kitu moja, if there is a legal ground ameweka ndani yako ya kutawala, kama kuna uchungu anataka huo uchungu ukugandamize mpaka Yesu arudi. Kwa hivyo kuingia mbinguni itakuwa ni matanga. Hata mbinguni, hata kupata neema ya level zingine hautapata. Hautapata. Bwana Yesu apewe sifa. A legal ground. Namaliza kusema hivi. Hebu nisomee Luke 17 verse 1. Ya kwamba lazima tuelewe hivi ya kwamba Mungu anataka tuondoe bitterness. If you want to go with God, kama unataka kutembea na Mungu, ambia Jehova akuondolee bitterness. Nimekuja kuelewa kitu moja. Kumbe Mungu hana shida, ni sisi tuko na shida. Oh, nitakubariki uone wale wengine hawafai. Haleluya. Siangalie mwenzako mwambie, na hii roho ya kinyongo ya watu wakibarikiwa ni mbaya. Yaani haleluya. Yaani Mungu anaweza kutuinua, anaweza kutufanya kila kitu kizuri, lakini anaangalia kitu tunaita roho yetu. Ni nini nimebeba kama mchungaji? Do I have a pregnant of the Holy Spirit? Ninazaa nini mimi? Kile ninazaa. Nikienda kuhubiria watu, Mungu akitenda muujiza, utukufu si ni wa Mungu? Utukufu sio wangu, ni wa Mungu. Lakini nimetimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo shida zitakuja, Mungu atakuwa wa kwanza kunitetea kwa sababu already nitetea kazi yake. Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga. Yes. So anything that you are carrying, anything that you are wewe uko na mimba yake ndani yako ya roho, kile uchungu uliwekwa, lazima ukate hicho kitovu, useme uchungu ndio nilibeba, lakini sitabeba uchungu tena katika jina la Yesu. Sitabeba uchungu wa familia yetu, sitabeba uchungu wake, sitabeba uchungu wa ndugu yangu mimi. Nimesema sitabeba uchungu wa mwanadamu, uchungu wote wacha Mungu aniondolee.
Hallelujah.
Usibebe uchungu wa mtu. Usibebe, usiwe na uchungu ulifanywa. Yesu akirudi utakuwa mmoja wa kumiss mbinguni. That's why Yesu alisema hivi, na Wanakatoliki wanapenda sana ya kwamba kila wakati unabeba ujitwika msalaba wa Yesu kila siku ube, maana ni mwepesi. That means lazima utubu. Kuna wakati nilikuwa naomba nikasoma scripture inasema hivi, Mungu alinitokelezea nikasoma hiyo scripture. Scripture inasema na ya kwamba samehea mtu mara saba mara 70. Nikuulize swali moja tu kwa kanisa la Covenant. Si hapa sisi zote tunaweza kosa mtu alikukosea? Inua mkono kama hujawahi kosewa. Oh, sisi zote we are victims, si ndio? Si ni kweli?
Yes.
Ushasamehea huyo mtu ama bado unabeba hiyo jambo? Hiyo ni uchungu ulipandwa na shetani. Hiyo ni legal ground ya shetani. Kwa sababu shetani anajua diposa msiinuke, diposa msifanywe kitu, msiingie to another level. Na kila kitu, hata ukinena hauneni mazuri, unaonena mabaya. Kama ni ya mchungaji, unanena ya mchungaji baya. Hakuna jambo mzuri unaweza nena. Kama ni ya mama, siwezi nena mzuri, nitanena baya yake. Kama ni ya kanisa, nanena mabaya, sineni mazuri. Kama ni ya Christopher, siwezi mtu akanisupport. Kila mtu ananisupport ninene mabaya. Ambia mwenzako uchungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 10. Ni mwezi cigana? Namba 2 ni namba ya Mungu. Yeah?
Yes.
Oh, namba 2 ni ya Mungu namba. Oh. Pahali palipo wa Ama watatu. Sisi ni zaidi ya watatu.
Kabisa.
Aya, sisi ni zaidi ya watatu.
Yes.
Si Mungu ako hapa? Lazima mnapenda tupone leo. Tuambie Mungu atuondolee uchungu.
Yes.
Kwa sababu uchungu ndio umemaliza watu hapa. Na nilisikia katika maisha yangu uchungu umemaliza watu hapa. Uchungu. Tusome hiyo scripture tumalize, my brother Nicholas Elder. Na uende usome hizo scripture tafadhali. Yes.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Yes. Guy. Exactly. Yesu aliangalia akawaambia, sikieni. Hii maneno mnaona hapa ulimwengu hii inafanyika, haitakosa kuja. Haitakosa. Kwa gari, si tunakanyaga na viatu tukiingia kwa gari. Nani anakuwaga wa kwanza kuambia mwingine pole? Yule amekanyagwa analetaka fujo kuliko yule amekanyagwa. Yule ambaye amekanyagwa analetaka fujo zaidi. Kwa sababu anasema wewe uani kwanza una taina. Angalia vile kanisa mnafanyaga. Unaona ile. Unaona hii kiatu na mimi naenda kazi. Oh, kwa hivyo kanisa letu ndio tumeokoka kabisa, si ndio? Wewe haujawahi kanyagwa na mtu ukamwambia, we, unaona leo wakinya. Kwa familia zetu hatukanyagani.
Kukanyagana.
Dada, Waboi hawezi akakukanyaga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukikanyagwa uko na hiyo jambo unaliweka kwa mawazo yako.
Hapana.
Eh? Imagine umepewa miaka 100 na umebeba hiyo kitu. Shetani ata make sure kile alisema mtapata, hamtapata. Kwa sababu huyu unaenda hivi na mimi naenda hivi. Kwa hivyo makwazo hayana budi lakini Biblia inasema ole wake ambayo inakuja kwa ajili yake, kumaanisha ya kwamba Mungu anataka tuwe watu wasafi katika mioyo yetu.
Kuja wake.
Lakini nikikwazwa niseme sitakuja church, nitakusaidia na nini? Nani anaumia? Kagaidi ucio ũngĩ ũmwĩre wana ũngĩ nĩ gũtiga. Yani mambo ingine ni kukomaa, ni kuambia shaitani tiga wana hii, mimi hutanisumbua. Ati nimekwazwa na kalvo akininyoa, stima zimepotea, nimekuja upara nusu, alafu ninakuja nikimuona natoroka. Unaona ajikie we. Sasa hiyo wewe shetani ana make sure hiyo ndio itakukula. Na utaenda hivyo hivyo, kikitu kikuje ujipate na ugonjwa. Kwani sasa watu wanakufa aje? Si ni depression? Nimekwazwa, unakosa amani, ugonjwa inaanza kucreate kwa mwili. Yule ambaye alikukwaza alienda akatubu, lakini wewe kimzigo. Unajaribu kuambia hata mtihoere, watu wanakuambia tunakuombea, lakini kwa sababu wewe hujajifanyia kazi, hujatubu, ile dhambi inakukula, unakufa. Hiyo ndio watu wanakufa sasa hivi. Hakuna kitu kingine inamaliza watu Kenya. Ni hivyo. Mimi nataka kujenga kama mtu fulani. Na nikikosa pesa na hata kusema nionyeshwe ni wapi pesa zinapatikana haraka. Yes. Hivyo ndio kunaenda saa hii. Kwa sababu watu hawapendi kulipa gharama vile tumeambiwa. Watu hawapendi gharama. Atakuja church, watu wanapenda kuombewa lakini hawataki kujiombea. Siguze mwenzako mwambie unapenda sana kuombewa lakini wewe hutaki kujiombea ujifanyie kazi. Haleluya, ambia mama mchungaji aniombee, tuko pamoja na nani? Mko pamoja na nani? Kama huonekani. Hapo ndio unaona shetani amechukua nafasi. Legal ground ya bitterness inaanzia hapo. Kwa hayo nataka kusema nini? Christopher. Nataka kusema hivi. We have to wake up. Hii miezi imesalia, hatutaki kucheza na shaitani. Hatutaki tuambie shetani ati na usiwe hapa useme ya kwamba wewe hujawahi. Biblia inasema ole wake vikwazo ambavyo vinakuja kwa ajili yake. Hii kikwazo ati unakaa ukiwa yani umebeba mzigo, uko na bitterness, Hakuna mtu ambaye anaweza kuambia kitu kwa sababu ulikosewa. Wacha nikwambie, ambia Mungu akusaidie na Mungu atatuondolea hii bitterness katika kanisa la Covenant. Praise the name of the living God. Katika jina la Yesu simame. Nimemaliza ibada yetu kwa sababu Bwana ako hapa. Bitterness. Ambia Mungu atukomboe. Tuambie Bwana, bitterness ni hatari. Na Mungu alikuwa ananihudumia kwamba you cannot drink a poison and you expect your enemy to die. Your enemy ambaye ni bitterness atabaki kuwa pale. Atabaki kuwa pale akunyanyase. Mimi sitaki kuona mtu fulani, sitaki kumuona. Mimi alinikosea. Let me tell you people, kukosewa na mtu ole wake kikwazo ambayo kitakuja juu yake. Maana Yesu alisema vikwazo havina budi kuja. Tondu tuwe gũkũ thĩ. Bwana apewe sifa. Si tuko katika dunia. Si dunia iko na mambo yake. Na wapendwa, kuwa mtu wa haraka, usio mtu wa haraka kuongea, lakini uwe wa haraka wa kusamehea. Uwe mtu wa haraka kusikia. Siku ya leo nahisi ndani yangu, tuambie Bwana apeleleze mioyo yetu. Tunaweza jifungilia baraka wakati ambapo yule ambaye ulikosea alienda akakusamehea, wewe ukakosa kumsamehea, wewe ndio uko na shida. Bitterness ndio inakukula. Bitterness inaendelea kukuumiza. Bitterness, hata sisi katika familia zetu kuna mambo tunaweza kuwa nayo bila sisi kujua, lakini tumebeba mzigo. Kuna mambo ambayo inakula, ikikukula inakula watoto, inakula mpaka familia. Inaitwa bitterness. Mungu atusaidie siku ya leo. Bwana wa mbingu, kila mtu ainamishe uso wake. Randa bazika yana. Wapendwa, nawaambia katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu aliye hai, nikiwa mbele zenu kama mtumishi wa Bwana. Wapendwa, vikwazo havina budi kuja. Tujue hivyo kama kanisa, tujue ya kwamba shina la uchungu limeachiliwa ili litukwaze, ili tuondoke katika wema wa Bwana. Hata kuna mambo inaweza kukukujia uone ya kwamba hufai kuishi. My goodness, my God, my God, my God. Thank you Jesus. Inamisha uso wako katika uwepo wa Bwana. Roho wa Bwana ako hapa. Tuomba Roho wako Bwana apeleleze mioyo yetu sasa. Tupeleleze Bwana. Bila msamaha hakuna mahali tunaenda. Tukiwa tumebeba uchungu, tunaweza simama mbele za watu wako, tunaweza simama kila mahali ambapo umetutuma. Wamama hawa, wazee hawa, katika boma zao, katika njia zao, my God, wanaweza simama, lakini kwa sababu ya shina la uchungu lililowekwa aidha na watu waliohitajishwa na wao, wengine ni watu ambao waliwakwaza, wengine wao ni wapendwa wao, wengine wao Bwana, my God, si ututakaze. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit of God. Yesu anashuka. Bwana anakukumbusha leo. Bwana anakukumbusha ni wapi uchungu ulikuingilia. Ni nani huyu huongei na yeye? Ni nani huyu mlishikana mka, oh my God. Ni nani huyu ambaye alikwaza maisha yako? Unajaribu kutumikia Mungu unashindwa. Unajaribu kujitoa kwa hii mtego. My God, my Father. La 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 mashakaramayana. Roho wa Bwana, naomba ututakaze tena. Naomba utakaze huduma hii. Naomba utakaze vijana hawa. Naomba utakazo juu ya wamama hawa. Naomba utakazo juu ya wamama hawa, ewe Bwana. Thank you Jesus. Naomba uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, pahali uchungu umeenea katika moyo wako, pahali kuna kitu kinaenea katika moyo wako, pahali kuna jambo ambalo linakwaza maisha yako kila siku, Aidha ni mume wako, aidha ni mke wako, aidha ni watoto. Kuna pahali shina la uchungu liko, lakini katika miezi hii miwili kuna kitu Bwana anaachilia na hawezi akaachilia tukiwa na shina la uchungu, tukiwa na jambo ambalo limeshika maisha yetu. Si Bwana utukomboe. Randa bazeka rabazaya, twende mbele za Bwana. Lilia Mungu kwa njia zako. Wewe ndio unajua ni wapi hapa, ni wapi hapa Mungu nataka ingilie. Aidha ni kwa familia yako, kuna mambo umeshindwa kuachilia. Bwana nataka uiachilie siku ya leo katika jina la Yesu. Rakayanda bazakayana rina mazakayanda bagana. My God, my God, my God. Sharia nderere bozaya rina mazaka talamaganda. Umejaribu kusamehea, umeshindwa, unasema sitasamehea huyu mama, sitasamehea huyu mzee. Siku ya leo nataka nikuambie, bila msamaha shina la uchungu litakuumiza, litakuondoa katika mapenzi ya Bwana. Uwezo wa Bwana hautadhihirika. Bwana hata kutumia vile anataka, anataka uondoe shina la uchungu katika moyo wako. Ondoa siku ya leo. Mama, ondoa hili shina. Mzee, ondoa hili shina. Kijana, ondoa hili shina la uchungu. Sharaba ganda riba reka na maganda maganda Ngai wa arĩa othe marĩ muoyo, ndũgĩũke mũthenya wa ũmũthĩ, ũka mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai, kĩrĩa gĩothe nguĩte gĩtagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, kĩrĩa gĩtũmĩte ndigathiĩ na mbere, kĩrĩa gĩtũmĩte Mwathani mũtũrĩre wakwa ũmace Ngai. O makarabagandaraba reka na magandariba reka na magandariba reka na magandaraba rika na magandariba koria, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, uchungu wote Bwana, peleleza moyo wangu, peleleza njia zangu Bwana, nina raka yanda maganda reka na magandariba. In the mighty name of Jesus. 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 Roho wa Bwana tawala siku ya leo. Roho wa Bwana tuoshe. Roho wa Bwana tuoshe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You cannot drink a poison and you expect your enemy to die. Huwezi. Wapendwa, tukikiri tumeokoka, Mungu atufute katika njia ambayo hazifai. Mungu aturejeshe kwa rehema zake. Mungu atuondolee uchungu katika moyo wetu, uchungu ambao umejaribu kuondoa siku ya leo. Nahisi ndani yangu, hata kuna watu tuko hapa, lakini huwezi pelekana na mtu ameitanishwa na huduma hii. Unachukia ndugu yako, una shina la uchungu. Kila mmoja inue mkono wake. Nataka tuwape mbele za Bwana siku ya leo. Wapendwa, Bwana ako hapa. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru siku ya leo. Ondoa shina la uchungu mwanadamu yoyote ambao nimebeba kwa moyo wangu, uniondolee hii shina la uchungu ambalo limezuilia mambo makubwa yatendeke maishani mwangu. Shina la uchungu ambayo inaleta magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya kiukoo. Hii shina la uchungu na nene ya shina la uchungu liondoke maishani mwangu kwa jina la Yesu. Shina la uchungu la kutosamehea liondoke katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, shukia maisha yangu, unitakaze, nifanye upya, nikupendeze kuanzia sasa na kuendelea. Takaza moyo wangu, takaza roho yangu, nikupendeze Bwana, ili niweze kuinuka Kwa kiwango kingine. Nasema ni asante. Bariki maisha yangu na njia za watoto wangu na mume wangu na mke wangu kwa jina la Yesu, ili maisha yetu iitwe imebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nasema ni asante. Umenena nasi siku ya leo, twasema uinuliwe na ubarikiwe. Asante kwa sababu ya kutupa nafasi ya kusikia neno lako. Bwana, ni asante kwa kututakaza. Bwana, tunaomba siku ya leo ya kwamba shina la uchungu lile umetunenea ya kwamba limeondoa neema, liondoke katika jina la Yesu, ili neema yako ishuke kwa madhabahu haya, ishuke juu ya wamama, ishuke juu ya wazee, ishuke juu ya vijana wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Shina la kuonania makosa, pepo na kukamata, hauna uwezo katika jina la Yesu. Maroho ya giza, maroho ya utawala wa kiuchawi na uganga, ngome za kufinyilia wanadamu, nimezikataa katika jina la Yesu. Bariki maisha yetu, bariki njia zetu, bariki kila mmoja, bariki wiki hii tunapoianza. Watoto wetu wote tuwafunika na damu ya Yesu na ulinzi wa Roho Mtakatifu. Tunaombea walimu wetu wanapoendelea kumalizia mitihani iliyo mbele yao, wabarikiwe na waone Mungu ukiwa mbele zao. Wasema ni asante, maana kando yako hatuna mwingine. Miezi mbili imesalia. I declare and decree God ya kwamba kutakuwa ulinzi mkubwa wa ajabu juu ya huduma hii, juu ya wamama, juu ya wazee. Vijana wetu watatembea na neema, wamama watatembea na neema, wazee watatembea na neema. Utawapatia ulinzi wa maisha yao, utawapatia ulinzi juu ya boma zao. Oh my God, maana neema unaenda kuiachilia, unaenda kuiachilia katika jina la Yesu. Receive all the glory, Lord. Receive all the honor. Nabariki watu wako sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tusema amen. Amen. Mnapoanza wiki